Asante. Jina langu ni Hashim Kambi, ni mwigizaji wa filamu hapa Tanzania. Kubwa la kwanza ni kumuunga mkono Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa hapa Tanzania, kwa kuhamasisha utumiaji wa nishati safi. Ni kitu muhimu kwa sababu hakikomboi tu gharama ya mifukoni, lakini pia kinakomboa afya za Watanzania. Tumezoea kupikia kuni, sijui mikaa na vitu kama hivyo ambavyo vinakuwa na nyoshi nyingi ambazo zinaingia kwenye vifua, na wengi wamekuwa wakiugua lese kitu kama vifua vikuu na kitu kama hicho. Lakini bado tusisitize sana swala la mazingira. Kwa sisi ambao sasa umri umekwenda, tunajua huko tulikotoka. Tulikuwa katika mazingira mazuri sana. Tulikuwa na mito mingi, lakini unakuta leo mtu anatengeneza mfereji maji yote yaende shambani kwake. Unakuta mtu anachukua mifugo yake anaingiza kwenye mito ambayo ilikuwa inaleta maji safi sana. Kwa hiyo yote hiyo tupige vita, turudishe mazingira yetu ya zamani ambayo yalikuwa mazuri sana, na tutapata maji ambayo yatakuwa mazuri kabisa. Kwa hiyo tunamuunga mkono sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa jambo hilo, na sisi kama wasanii tuko tayari kupeleka mafundisho na kila aina ya msaada kwa wananchi ili waweze kujua swala hilo. Lingine, tuombe serikali iwahamasishe wafanyabiashara wengi kutengeneza viwanda ambavyo vitakuwa nauza gesi kwa bei nafuu, lakini pia gesi kwa uwezo ambao mtu anaweza kununua. Mtu anaweza kununua mkaa wa shilingi 500, wa shilingi 700, anaweza kununua kuni. Kwa hiyo turudi kwenye gesi, kuwe na vichupa na vikopo ambavyo mtu anaweza kununua gesi yake kwa shilingi 3000, 4000 kufuatana na uwezo wake wa hela ambazo anazipata. Sina zaidi ya hizo, wako wenzangu wengine wataongea hapa.
Kamanda Deleli, karibu. Samahani kidogo, bango lilikuwa linaonekana, wengine tukiangalia anayeongea anaonekana yeye na bango pale linaonekana vizuri.
Subiri kidogo apandishe bana. Maana kamanda ni kamanda kweli. Kama anavyomwangalia huko juu.
Mimi ni kamishna msaidizi wa polisi Michael Deleli, ni mkuu wa dawati la elimu ya usalama barabarani nchini. Tuko hapa kwa ajili ya kujadili masuala ya kulinda mazingira ya nchi yetu. Sisi kama jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani, yapo mambo mengi ambayo tunayasimamia ikiwepo pamoja na vyombo vya moto kwa kuhakikisha kwamba vyombo hivyo vinakuwa salama, kwa maana kwamba vinatengenezwa. Hatuhitaji kuona magari mabovu barabarani kwa maana yanachafua mazingira, kwa maana ya hewa, ambapo tunajua hali ya hewa ikichafuliwa matatizo yake ni makubwa, ambapo ni pamoja na masuala ya kansa. Watu wanavuta hizi exhaust kama mnavyojua kwamba inapotoa uchafu kwa sababu ya matumizi ya fueli. Kwa hiyo ni jambo ambalo sisi kama jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani tunaungana pamoja kabisa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mazingira tunayatunza. Lakini vile vile ukiangalia vyombo vya moto hivi pia tunavyo vyombo ambavyo vinabeba abiria, ambapo kwa mara nyingi huwa tunawasisitiza katika vyombo vyao wawe na vyombo ambavyo vinakusanya uchafu, sio kutupa takataka ovyo barabarani, ambavyo navyo vinaenda kuchafua watu, wanyama wetu wanaenda kutumia katika mazingira ambayo inaleta shida katika wanyama, kwa maana wanyama wetu wanakuwa sio katika hali nzuri. Kwa hiyo vile vile tunawahimiza sana wamiliki wa vyombo vya moto hususan abiria na magari ya abiria, ni lazima wahakikishe kwamba wana vitu ambavyo vinakusanyia takataka na kwenda kuzimwaga sehemu ambapo ni salama. Kwa hiyo si kuendesha chombo cha moto pasipo kuwa na chombo cha kukusanyia takataka. Lakini tuelewe pia katika swala zima la vyombo hivi vya moto, vile vile tunasimamia swala la uchafuzi wa kelele ambazo kimsingi zinasababishwa na vyombo vya moto. Kuna vyombo ambavyo unakuta vinapiga makelele kubwa ambayo kiujumla kama mnavyojua madhara ya kelele ni makubwa. Kuna watu ambao wanakuwa wanasababishiwa stress na kusababisha magonjwa mbalimbali, watu wana tatizo, changamoto inaleta pressure katika watu wengine ambao katika namna ambavyo kama unavyojua. Kwa hiyo yote haya sisi kama jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani tunayasimamia kuhakikisha kwamba tunakataza madereva ama wamiliki wa vyombo ambavyo bado vinakuwa haviko katika ubora wa kuweza kutumika katika barabara zetu. Kwa hiyo tukishirikiana pamoja, tunaamini kabisa kwamba tutaenda kuondoa changamoto zote ambazo zinaweza zikaleta uharibifu wa barabara zetu. Lakini vile vile bado tunasimamia kwamba madereva wajitahidi kupita njia ambazo wametengewa, sio kupita tu kukatisha katika maeneo mengine ambayo inachangia uharibifu Wa mazingira katika namna ya mmomonyoko wa udongo. Mtu anakatisha tu katika eneo ambalo kimsingi sio sehemu yake sahihi, lakini anapopita njia proper ambayo ametengewa, kwa maana ile kwamba hatutaweza kuleta mmomonyoko ambao unachangia kuharibu mazingira. Kwa hiyo yote kwa ujumla, sisi kama jeshi la polisi tuko pamoja na mheshimiwa wetu Rais Dr. Samia Suluhu.
Madam Jedi, twende kwa agenda. Madam Jedi, karibu. Kwa swala kwa ajili ya interview. Sawa.
Sasa hivi kuna baadhi ya vyombo vya usafiri vimekuwa vikitumia gesi. Lakini wengine wamekuwa na hofu ya kutumia gesi kutokana na usalama wao, labda watalipuka na vitu vingine. Unawaambia nini watu ambao bado wana hofu ya kutumia gesi?
Ya kikubwa sisi kama jeshi la polisi nadhani sisi tunaendelea kushauri na jamii ielewe kwamba matumizi ya gesi katika vyombo vya moto ni jambo zuri, ambapo wapo wataalamu ambapo wanaunganisha hivyo vitu katika namna ya kutumia, lakini bado sisi katika upande huo tunasisitiza bado kuna vyombo vingine ambavyo sasa hivi vimeingia vya kutumia umeme, sio gesi tena, umeme. Kwa hiyo sisi bado tunaungana nao katika namna kwamba hao wanamuunga Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kupunguza uharibifu wa mazingira, kwamba vyombo vinapokuwa vinatumia sasa umeme ama gesi katika namna ambavyo kwa wakati mwingine vinaweza zikapunguza ule uharibifu wa mazingira, ni jambo zuri. Kwa hiyo hilo sisi tunakubaliana nalo, lakini cha msingi wale wataalamu zaidi waendelee kutoa elimu kwa jamii, wafahamu faida zake na madhara. Kama yapo madhara basi waelezee, lakini naamini kabisa kwamba watu wote wakielimishwa, hakika wote wataweza kutumia hivyo nguvu ambazo zinaweza kutumika katika kutumia magari yao. Kwa hiyo kiufupi tu kwamba elimu endelee kutolewa.
Madam Jedi, karibu.
Njaidi, natokea Greenback Movement, lakini pia ni msanii kama anavyofahamika. Kwa upande wa wakina mama ni mwenyekiti wa jukwaa la kumwezesha mwanamke kiuchumi wilaya ya Ubungo na makamu mwenyekiti wa jukwaa la kumwezesha mwanamke kiuchumi mkoa wa Dar es Salaam. Hayo majukwaa yameanzishwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Nikizungumzia kipengele cha nishati safi, nishati safi ni kitu kizuri sana kwa sababu tutajiepusha na maradhi, tutajiepusha na uharibifu wa mazingira, lakini pia tutapika mapishi yetu kwa haraka. Sisi wakina mama ndio wapishi. Kwenye sehemu nyingine hata wakina baba pia wanahusika katika swala la mapishi, lakini majumba mengi wakina mama sisi ndio tunahusika na masuala ya mapishi. Kwanza utakapokuwa unatumia nishati safi, hata jikoni kwako kutakuwa smart. Utapika ukiwa una raha. Hata mgeni anapokuja akifika jikoni kwako anakuona wewe uko smart, anajisikia raha hata kula chakula chako. Hivyo basi niwatoe hofu wa Tanzania. Wengi watakuwa na wasiwasi kusema labda tutamudu vipi gharama hizi za kutumia nishati safi kwa kutumia gesi ama umeme. Lakini zipo aina ya gesi ambazo zina mitungi midogo yenye thamani ya shilingi 3,000 na unaweza ukatumia kwa siku 2 mpaka 3, inategemea unapika nini. Kama mama anaweza kutumia mkaa wa shilingi 4,000 kwa siku, ashindi kununua ule mtungi mdogo kabisa wa gesi na akatumia kwa mapishi yake na kwa siku hizo ambazo atatumia. Kwa hiyo lile swala la kusema tutamudu vipi, serikali inazidi kujipanga vizuri chini ya wale ambao wanahusika na kitengo cha mazingira, kitengo cha matumizi ya nishati safi. Watafanya miundombinu mizuri, miundombinu wezeshi kiasi kwamba kila Mtanzania atamudu kutumia nishati safi. Nikirudi kwenye upande wa mazingira, mazingira yanaharibiwa na mwana mazingira ambaye sisi wenyewe wanadamu, sisi wenyewe wa Tanzania, tujifunze kutunza mazingira yetu. Tusibeze haya ambayo yanasemwa, tusibeze haya ambayo tunafundishwa, ambayo tunaelekezwa. Kwanza kila mtu nyumbani kwake akiwa amepanda miti zaidi ya mmoja, atakuwa ameanza kutunza mazingira kuanzia nyumbani kwake. Hawezi kwenda kuharibu mazingira kwa sababu anajua ukipanda mti unautunza kiasi gani mpaka ule mti unafikia kuwa mkubwa. Hawezi kufikiria tena kwenda kukata miti tu ovyo, kwa sababu anajua faida ya kutunza mazingira. Ina maana atapumzika pale kwenye kivuli cha mti ambao amepanda yeye mwenyewe, atapata hewa safi, atajinusuru na magonjwa na mambo mengine mengi, na watoto pia watafurahi, vizazi na vizazi. Utunzaji wa mazingira tusifikiri tu kwa hapa hapa, lakini unadumu miaka na miaka, vizazi na vizazi watakuta ule mti ambao umepandwa na babu na mababu, watafaidika nao na watakuwa kwenye afya njema, na nchi yetu itaendelea kuimarika na kunawirika pia. Asante.
Kama wasanii mna mikakati gani kutumia sanaa yenu kuhakikisha watu wanafahamu umuhimu wa nishati safi?
Mkakati wa kwanza ni kupata elimu, ndio kama mnavyotuona tumekuja hapa kwa ajili ya kupata elimu ili tutakapoenda kuandika mswada wetu, script iwe imeshiba na iwe inagusa jamii kama inavyotakikana. Kwa hiyo mkakati wa wasanii kusambaza hizi taarifa ya utumiaji wa nishati safi, kwanza tunapata elimu. Tukishapata elimu tunakwenda kutengeneza filamu zetu ambazo zitakuwa kwenye kiwango kitakachokidhi mtazamaji akiona anaelimika moja kwa moja kuwa hiki kinachosemwa hapa ni cha ukweli ama hiki kinachoonekana hapa ndicho kinachotakiwa kuonekana. Hii ni katika kumuunga mkono msanii wetu namba 1, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Shika bwana. Mpe kwanza.
Au kuna mwingine?
Tayari? Okay, kwa majina ninaitwa Sherida Josia Magomele. Ni mhandisi wa nishati jadidifu, Renewable Energy Engineer. Na kwa sasa hivi nipo chuo cha DIT, kwanza ninasoma Masters in Sustainable Energy Engineering. Na masters hii tumewezeshwa kwa ufadhili kutoka nishati ya, I mean Wizara ya Nishati kushirikiana na watu wa UNDP pamoja na European Union kwa ajili ya kuhakikisha wanawake 10 kutoka Tanzania wanapata masomo haya. Na ukiangalia basically masomo haya yanahusiana sana na habari zote za mazingira, lakini pia na nishati safi ya kupikia. Mimi kama mwanamke nitazungumzia sana kuhusiana na nishati safi ya kupikia, kwa sababu tumesikia mengi, tumeona mengi, magonjwa mengi yanayotokana na nishati ambayo sio safi kama mkaa, kama kuni, na pia tumeona vitu vingi ambavyo vinatokana kuhusiana na hizi nishati ambazo sio safi za kupikia. Kwa hiyo jitihada hii na masuala haya yote yaliyoanzisha mama kuhusiana na kuendeleza nishati safi ya kupikia, tunaungana naye mkono na kuendelea kutoa elimu kwa watu mbalimbali, na pia tunaanzisha vikundi mbalimbali kwa ajili ya kutoa elimu kwa Watanzania wote, wanawake, wanafunzi kuhusiana na nishati safi ya kupikia. Asante.
Hadi sasa hivi mmevifikia vikundi vingapi vya kina mama na elimu mmeisambaza kwa kiasi gani?
Okay, kama kikundi chetu cha Energy Efficiency Club kwa DIT, umuhimu wa kwanza tunasema energy awareness tumefanya pale chuoni kwanza. Wanasema huwezi ukaenda pengine kama ndani ya chuo chako wenyewe hawaelewi. Kwa hiyo tumeanza na madarasa kadhaa ambapo tumetoa elimu hii kuhusiana na masuala mazima ya energy efficiency, lakini pia na nishati safi ya kupikia. Na tuna mkakati wa kutoka kwenda nje. Kuna wamama wako Machinga Complex wanaotumia kuni nyingi kwa ajili ya kupika batiki zao. Tunao mkakati wa kuwafikia, tunaenda na mifano ya kuwaonyesha jinsi gani wanavyoweza kuivisha batiki hata kama hawatumii kuni, lakini wanaweza. Na mikakati mingine mingi kufikia wamama wa sokoni, mama ntilie, ni mikakati ambayo tumejiwekea kama wadada kwa ajili ya kufikia watu wote hao, kuwapatia elimu kuhusiana na nishati safi ya kupikia.
Aya, mwingine aingie hapa. Mzee Chino njoo bwana, tusiweke sana mzee wetu. Njoo hapa mzee Chino. Tangulia ndani ili wasije wakajua wanakula ni mbona waingia hawarudi. Hem, twende ndani ambao mko tayari. Binadamu bwana, mbona wanakula ni mbona hawarudi? Nyinyi tangulieni ndani.
Tayari? Tayari?
Naitwa Mzee Chilo, mwigizaji, mwelimishaji wa jamii. Katika swala la mazingira lazima tuweke umuhimu sana kwa watu wa mjini na watu wa kijijini. Kwa kutunza mazingira inabidi lazima tupate nishati safi ambayo ni kutumia gesi au kutumia umeme. Swala la kutumia mkaa na kutumia kuni, hilo swala ni kwamba tuone kwamba limeshapitwa na wakati ili kutunza mazingira yetu. Kwa ushauri wangu, wale wote ambao mpaka sasa hivi wanatumia kuni na wanatumia mkaa waachane na matumizi hayo na waje katika matumizi ya nishati safi. Nishati safi ni swala la kutumia gesi na kutumia umeme. Nashukuru sana kwa kiongozi wetu mkuu Rais Samia Suluhu Hassan, yeye ambaye amekuwa mstari wa mbele katika kuhimiza kwamba tutumie gesi katika majumba yetu, katika mahoteli yetu, katika shule zetu ili kuepuka kuharibu mazingira. Hicho ni kitu muhimu sana, na ningemshauri yoyote ambaye anasikia ujumbe huu aweze kuelimisha watu wengine Kwamba sasa hivi ni wakati mzuri sana wa kutumia gesi safi ambayo ni kutumia gesi na kutumia umeme. Hilo ndio suala la kuwa nalo wananchi kwa sasa hivi. Asante sana.
Unadhani safi?
Ni wakati wote. Ni wakati wote serikali inaweza kuwatumia wasanii kwa ajili ya kutuma ujumbe, aidha ukiwa ni wa nishati safi au ujumbe wowote wa usalama na kadhalika. Wasanii wako tayari kutumiwa kwa swala hili. Asante sana.
Madam Edna, naomba ingia hapo. Afisa mazingira jiji. Ingia hapo.
Hapo sawa?
Milanzo utachukua material hapa kwa ajili ya East Africa.
Nianze.
Tuko tayari?
Naitwa Edna Kunambi, ni afisa mazingira kutoka Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam. Katika kutekeleza maagizo mbalimbali ya Mheshimiwa Rais pamoja na Naibu Waziri pamoja na Mheshimiwa Waziri Selemani Jafo, sisi kama serikali kazi yetu sisi ni utekelezaji wa sheria na kanuni zinazotuongoza. Hivyo katika utunzaji wa mazingira na masuala ya nishati safi, kitu kinachotupelekea ni tunachokifanya zaidi ni katika utoaji wa elimu katika mamalishe, maeneo mbalimbali, taasisi, mashule na sehemu mbalimbali. Kwa sisi tunachokifanya ni kutekeleza tu majukumu yetu katika kutoa hiyo elimu, lakini pia tunawakaribisha wadau mbalimbali wa asasi za kiraia pamoja na wadau wengine wa mazingira kuweza kushirikiana nasi katika utoaji wa elimu hasa katika masuala ya nishati safi. Nadhani kama mnavyoona sasa hivi nchi yetu wote sasa hivi tunaelekea kwenye masuala ya nishati, wote tunapigania masuala ya uchafuzi wa mazingira pamoja na masuala ya nishati. Kwa hivyo tunawaelimisha wananchi wote waweze kutumia nishati safi kwa ajili ya utunzaji wa mazingira, na pia vile vile tunaomba tuweze kuwasikiliza viongozi wetu wanachotuelekeza na tuweze kupata elimu zaidi hasa kwa kutumia hizi media pamoja na wasanii mbalimbali waweze kutusaidia katika swala la uelimishaji wa masuala ya mazingira.
Kama halmashauri ni ajenda
Samahani. Na naomba niongezee kidogo. Dar es Salaam, halmashauri ya Dar es Salaam kuna watu bado wanatumia kuni na kuna watu bado wanatumia mikaa. Naunganisha pale, kama halmashauri pengine mna mpango gani wa kuendelea kuhamasisha wananchi hao kutumia gesi?
Kama halmashauri tayari tumeanza mchakato wa utoaji wa elimu katika maeneo hayo ambao wanatumia kuni waweze kubadilisha kwenda kutumia gesi. Unajua tatizo la wananchi wetu wengi wanakuwa na uelewa wao ni mdogo katika masuala ya nishati. Kwa tunachofanya, kazi tunayofanya sasa hivi ni kuwaelimisha wale watu waweze kutambua umuhimu wa nishati safi ili tuweze kuachana na masuala ya kuni na mkaa ili kwa ajili ya kutunza usafi wa mazingira. Kwa hivyo kazi yetu kubwa ni kutoa elimu, ambapo pia tunawakaribisha wadau wote waweze kutusaidia katika kuelimisha masuala ya mazingira.
Mara kadhaa tumekuwa tukizungumzia kuhusu gesi na hapa nimesikia kuhusu gesi na umeme. Vipi kwa wale wakina mama ambao wameanzisha vikundi vya mkaa mbadala, kwa maana mko ukitengeneza mkaa mbadala, hii inazungumziwaje?
Kama halmashauri tunawasapoti wale watu na kuweza kupata elimu zaidi, na pia vivyo tunawahimiza waweze kutoa elimu zaidi hasa kwa watu wengine ambao hawaifahamu kuhusu mkaa mbadala, waweze kupata elimu, sababu wananchi wengi hawana hiyo elimu bado ya huo mkaa mbadala. Kwa hivyo wanajitahidi sana kuweza kuhamasisha hivyo vikundi viweze kutoa elimu zaidi kwa wananchi mbalimbali katika masuala ya mkaa mbadala katika kupambania masuala ya nishati safi kwa ajili ya utunzaji wa mazingira.
Fresh. Twende baba, twende.
Kwa jina naitwa Saleh Suleiman Manyonga, maarufu Manyolii au Semaji na mwanzilishi wa neno semaji katika anga za michezo Tanzania. Ni afisa habari wa timu ya Dar City FC. Lakini leo hii hapa nipo kwa niaba ya kuliongelea jambo zima. Wajua semaji lazima liseme, na kusema kwangu mimi ni kwenye swala zima la nishati safi. Nini serikali imeazimia? Nini Mheshimiwa Rais ameazimia kwa ajili ya wananchi wake wa Tanzania? Ni kuhusu matumizi ya nishati safi. Tuachane na nishati zile ambazo zina athari katika maisha yetu. Naweza kuambia ili tuweze kufanikiwa, cha kwanza kabisa ni uzalendo.
Unajua Watanzania tuna kasumba ambazo tunazo katika malezi yetu na makuzi yetu. Hili jambo tukiliwekea uzalendo na tukaliona lina umuhimu katika maisha yetu, basi ni rahisi hili jambo na Watanzania kweli kwa kile ambacho Mheshimiwa Rais amekiona mpaka 2034, yani kwa miaka 10 tufike katika asilimia 80 ya watu wanaotumia nishati safi, basi linawezekana. Cha kwanza tulibebe, tuwe wazalendo katika jambo hili na katika swala zima la kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais si kwamba jambo hili la nishati safi analifanya yeye kwa ajili ya maslahi yake yeye na familia yake au kwa afya yake. Hii ni huruma kwa wananchi wake na Watanzania kwa ujumla. Hivyo tunapokuwa na uzalendo katika hili jambo, basi ni rahisi kufika. Cha pili ni hamasa. Hamasa ipo wapi? Hamasa ni sisi wenyewe katika swala zima la kutaka kuitumia nini ile nishati safi. Ukiangalia sasa hivi kama jambo lolote hili liende ni hamasa. Mimi naomba iongezeke nguvu ya hamasa katika kuhamasisha katika mitaa yetu, hasa katika ngazi za shina kule katika kata zetu na mashinani. Sisi ni mabalozi, tumekuja kusikiliza, kupata semina. Hii semina tulioipata tukaitumie vizuri katika jamii yetu. Ni nini? Changamoto huleta fursa. Fursa ipo wapi na wewe ni msanii? Fursa iko wapi na mimi ni semaji? Na watu hapa nyuma ambao wamenizunguruka, kabla matajiri ambao niko nao. Ni kiasi cha kumfuata tajiri, kuangalia katika kaya yangu, katika vikao vya shina, je, ni wananchi wangapi ambao wanatumia au wanayo mitungi ya gesi? Kama hawana, wewe kama msanii chukua nafasi hiyo, kakae chini na wadau. Wapo watu wanataka kuitafuta pepo. Pepo huenda ukamnunulia mama mmoja ambaye maisha yake ni ya chini, ukampelekea mtungi wa gesi. Unapompelekea mtungi wa gesi, akiona radha ya mtungi wa gesi, kesho hatorudi kwenye mkaa. Gesi ikisha atatafuta pesa, ataenda kufanya nini? Ataenda kununua gesi. Kwa nini nikwambie? Na elimu vile vile. Elimu ndio kila kitu. Leo hii tunazungumzia masuala mazima, mtu anakuambia mkaa uko sawa, gesi ina gharama. Si kweli. Mimi naweza kukuambia mkaa wa shilingi 2000 kila siku, tukipiga mkaa wa 2000 2000 kwa mwezi 2000, au tuweke mara siku 15 kwa 2000 ni sasa na shilingi 30,000, ambao kwa siku mbili mkaa na mkaa huo kwa 2000 huwezi kumaliza katika majukumu yetu ya mtaani. Tukipeana elimu, ili jambo linawezekana, na ili jambo linawezekana kutokana na nini? Na hamasa na uzalendo. Tuwe na uzalendo wa kuyapokea maono ambayo yanaletwa na viongozi wetu wa nchi, hasa Mama Samia Suluhu Hassan ana upendo mkubwa na wananchi wake, ana upendo mkubwa na Watanzania. Basi tumuunge mkono juu ya swala hili la nishati safi. Selemani Jafo waziri wetu anapambana juu ya hili jambo. Basi sisi wote tuwe wazalendo. Semaji limesema sasa tunaacha kutumia mkaa, sasa tunaacha kwenda kuokota okota vifuu tupike. Sasa semaji linazungumza hivi, tutumie nishati safi. Nishati safi ni ipi? Ni kutumia gesi ama umeme. Asanteni sana, semaji limesema.
Brother Askari, karibu hapo. Kitambulisho
Usipoenda sio mimi.
Semaji la mjini la CTFM. Ah, kumbe la
Nianze. Kwa majina naitwa Protas Karia, natoka Wakala wa Huduma za Misitu TFS. Nianze tena. Kwa majina naitwa Protas Karia, natoka Wakala wa Huduma za Misitu TFS. Wakala wa Huduma za Misitu TFS ni wadau muhimu sana katika utekelezaji wa mkakati huu wa matumizi ya nishati safi ya kupikia hapa Tanzania. Nachukua fursa hii kwanza kabisa kumpongeza na kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kwanza kwa kuwa balozi namba 1 barani Afrika wa nishati safi ya kupikia, lakini pia kwa kuanzisha mchakato huu wa matumizi ya nishati safi ya kupikia hapa Tanzania. Lakini pia na mpongeza Makamu wa Rais Dr. Philip Isidori Mpango pamoja na ofisi yake kwa kusimamia mchakato huu na uanzishwaji wa mkakati maalum wa nchi yetu wa kuhama kutoka kwenye matumizi ya nishati isiyokuwa safi ambayo ni kuni, mkaa na vyanzo vingine ambavyo tumekuwa tukivitumia huko nyuma kupikia na matumizi mengine ya kifamilia, na kuhamia ama kutoa hamasa kubwa kuhamia katika matumizi sahihi ambayo ni matumizi ya nishati safi ya kupikia. Pili, natoa hamasa kwa wananchi wenzangu kwamba kuhamia katika nishati safi ya kupikia inawezekana. Tuache woga, matumizi ya kuni na mkaa, mafuta ya taa pamoja na matumizi mengine yasiyofaa yamepitwa na wakati. Ni muda sasa wa kubadilika. Ni muda wa kwenda na wakati tulionao sasa hivi.
Nchi zilizoendelea pamoja na baadhi ya nchi barani Afrika wameanza kupiga hatua ya kutoka kwenye nishati ambazo zimepitwa na wakati, nishati ambazo sio safi, kuelekea katika nishati safi za kupikia. Natoa wito kwa kila mwananchi kuhakikisha kwamba anabadilika kifikra, japokuwa kuna changamoto, wengi wanasema kiuchumi, lakini wataalamu wanatuambia kwamba ukijaribu kupiga hesabu ya matumizi ya mkaa na kuni kwa mwezi ukilinganisha na matumizi ya gesi ama matumizi ya umeme ama matumizi ya majiko banifu ya kupikia, matumizi yale ama yako sawa ama matumizi haya ya nishati safi yako chini zaidi. Kwa hiyo natoa hamasa kila mwananchi ajue hilo, awajibike, apunguze matumizi ama aache kabisa matumizi ya mkaa na kuni, kwa sababu ni nishati ambazo kwanza kabisa zinaharibu mazingira ya nchi yetu, zinaharibu misitu yetu na zinaleta athari kubwa kwa kina mama, kwa watoto na kwa makundi mbalimbali ya jamii inayotuzunguka. Pili, ninatoa wito kwa wananchi wenzangu kupanda miti kwa wingi iwezekanavyo, kwa sababu nchi yetu tunapozungumza sasa hivi ina athari kubwa za mabadiliko ya tabia nchi, na athari hizo kwa asilimia kubwa zimetokana na ukataji wa miti ovyo usiozingatia utaratibu wa sheria na utaratibu uliowekwa na serikali. Kwa hiyo natoa wito kwanza kabisa kuacha matumizi ya ukataji wa miti uliopitiliza, lakini pia natoa wito kwa wananchi kupanda miti kadri wanavyoelekezwa, kupanda miti kadri inavyopatikana na kupanda miti katika maeneo yao yote ambayo wanaweza kupanda miti hiyo.